Katika mkutano na gavana wa Kilifi, washikadau katika sekta ya huduma za hoteli walisema kuwa bado hawajarejea kazini kwani wanategemea watalii wa kimataifa ambao hawakuwepo nchini kwa sababu ya COVID-19.
What I can assure the clients that are coming down to our region, that most of the hotels, all the hotels that are operating, they have ensured that they are following the right protocols that have been laid down, and we assure our clients of their safety during their stay with us.
Kwa upande wake, Gavana Kingi alithibitisha kuwa timu za afya zilikagua hoteli zote ambazo zimefunguliwa na hatua za kutosha zimewekwa kuhakikisha usalama wa kiafya kwa wageni.
Kusiwe na woga kwamba eti kwa sababu kumetangazwa kuna visa vya korona Malindi, watu waanze kususia kuja Malindi. Nataka niwahakikishie kwamba baada ya kuzungumza na wadau katika sekta ya kitalii, kuna timu ambazo zimeenda kukagua hoteli hizi na ile mikakati iliyowekwa na hoteli za kifahari za kitalii hapa Malindi na Kilifi mzima ni kwamba ni mikakati ambayo italinda mtalii yoyote ambaye anaingia katika sehemu hii.
Hoteli nyingi za Malindi na Watamu, kulingana na watalii wa kimataifa, zilibaki kufungwa zaidi ya miezi 4 tangu serikali iondoe sheria kwenye hoteli na mikahawa.
Most of the hotels are still at 40-50% of the projections. And this is due to the fact that we are having this conversation about the inter-county lockdowns, which I can tell you it is a very bad thing for us. People are booking, but now they're afraid to put in their money.
Kwa upande mwingine, waendeshaji bodaboda waliomba kufunguliwa kwa hoteli ili biashara yao ianze, wakisema kuwa kufungwa kwa hoteli katika eneo la Jacaranda kumefanya maisha kuwa magumu.
Tumetegemea sana utalii, kwa saa hii hakuna kazi sababu wazungu hakuna. Tunaomba serikali ama hawa viongozi watukumbuke kidogo na sisi, sababu hata msaada wenyewe huku hatupati.
Wangoi Kamweru, Runinga ya Ebru.